Bismillahi rahmani rahim. Sikilizeni ndugu zangu, maneno muhimu sana. Namba moja, unajua kwamba sababu ndogo kabisa nyepesi yenye kusababisha udhu wa mtu kubatilika? Naam, mtu wa mfano anaweka mguu wake chini ya mfereji na huku anautikisa tikisa eti kwa kuwa ndo anatawadha, bila ya kupenyeza vidole vyake vya mkono katika vidole vya mguu na kuhakikisha maji yameingia na kusugua kisigino chake, basi huyu anaingia katika yale maneno aliyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam na kuwapa indhari kali, wailun lilaqabi minan nar, ole wenu na masigino yenu na visigino vyenu na moto, ogopeni moto. Yani hakikisheni maji mnafikisha kwa mikono yenu mpaka kwenye visigino na kupenyeza baina ya vidole. Namba mbili, mnajua kwamba wakati muadhini anapoadhini, hakikisha kwamba hutikisi mdomo wako ila kwa ajili ya dua au kurejesha yale yale maneno yanayosemwa, kwa sababu yule mwenye kuzungumza wakati wa muadhini na adhini ajue kwamba malaika na mlani mpaka muadhini unamalizika. Waambie wengine kwa sababu hayajui haya. Namba tatu, unajua dhambi zako zinawekwa wapi wakati wewe unasali? Dhambi zako unajua zinawekwa wapi wakati wewe umeingia katika sala? Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, innal abda idha qama yusalli, ujue ya kwamba hakika mja anaposimama na huku anasali, ata bidhunubihi kullaha fawudhiat ala ra'sihi wa atiqaihi, huwekwa dhambi zake kichwani mwake na katika mabega yake. Fakullama rakaa au sajada, kila anaporukuu au akisujudu, tasaqatat anhu, basi hudondoka zile dhambi zake. Ya man tataajjal fi rukuu, wanaambiwa wale wenye kupenda kufanya haraka katika kurukuu wa sujud na kusujudu, atil sujudak, ifanye sujudi yako iwe refu kidogo, wa rukuak, na ifanye rukuu yako iwe refu kidogo, biqadari ma tastati, kwa kiasi unavyoweza. Kwa nini? Litatasaqat anka dhunub fala tafutu hadha alajr, zipate kudondoka hizo dhambi zako, usiwache ujira huu kama huu ukapita bure. Namba nne, anasema matat imraatun saliha, amekufa mwanamke mwema. Fakanu kullama zaru qabraha, ikawa watu kila wanapokwenda kuzuru kaburi lake, wajadu raihata turabi lqabr, walisikia walinusa harufu ya ule mchanga wa kaburi lake, wardan, kama wardi, harufu ya wardi, jinsi ilivyokuwa harufu nzuri. Faqala zawjuha, mumewe akasema, innaha kanat la tatruku qira'ata surati lmulk, huyu mama alikuwa hawachi kabisa kusoma surati lmulk, tabaraka alladhi biyadihi lmulk, qabla naumiha, kabla hajalala. Fahanian liman jaala qira'ataha adatan lahu, basi tunampa hongera kwa yule ambaye anaifanya qiraa yake ni kama ni kitu cha ada cha desturi kila siku. Faahris alaiha, jihimize ufanye kila siku, liannaha tunjika min adhabi alqabr, kwa sababu surati al-Mulk itakuja ikukinge na adhabu ya kaburi. Akhbir biha man tuhibbu wa lianni uhibbuka akhbartuk, mwambie yote umpendaye, na kwa sababu mimi ninakupenda nimekuambia. Namba tano, hal ta'lam adad qira'at ayat al-kursi ba'da kulli salah? Unajua idadi ya kusoma ayat al-kursi baada kila sala? Samahani, hal ta'lam inda qira'at ayat al-kursi ba'da kulli salah? Unajua kwamba kama unaisoma Ayatul Kursi baada ya kila sala. Maaluma haya muhimu, yusbihu bainaka wa baina aljannati almaut faqat, huwa baina yako wewe na baina ya pepo ni mkufa kwako tu basi. Nambari 6 anasema hal taarifu man hum as-saqarun? Saqarun, najua nani hao saqarun? Anasema innahum hum man yaqulun, ni wale ambao wenye kupenda kusema il'an ummak, anapenda kuwalani alaniki mamako, il'an abuk, il'an wajhak, uso wako ulanike, sijui mlani babake, il'an il'an il'an. Maneno mdomo wao hausemi maneno mazuri ila kulani tu. Qala sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema nini? Amesema la tazalu al-umma ala shari'atin hasana ma lam yadhhar fihim as-saqarun. Anasema umma wetu mpaka kiyama utaendelea kuwa na sheria nzuri, sheria inayopendwa na Mwenyezi Mungu, yani sheria nzuri, ma lam yadhhar fihim saqarun, pindipo hawatojitokeza hao as-saqarun. Ikiwa hawapo saqarun, basi umma utakuwa mzuri. Wakiingia hao wanaharibu mambo. Qalu wama saqarun, wakauliza kumwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, wama masaqarun, nani hao saqarun? Qala nushia yakununa akhir zaman, watakuja watu katika mwisho wa dunia, siku za mwisho mwisho. Tahiyatu, maamkizi yao wanapoamkiana, idha talaqau, wanapokutana, atalaun, basi maneno ya kulaaniana basi. Haya ndo, hizo ndo salamu zao hizo, kuamkiana kwao kurusha laana tu. Hii hadithi rawahu Abu Daud. Na hivi ndio hali ya vijana wetu leo na watoto wetu wa kike pia. Kila mmoja anamlaani huyu, kila mmoja anamlaani uso wake, sio analaani. Maneno haya hasa katika lugha jamaa, vijana wa Kiarabu wengi sana wanapenda sana kutumia laana kama hizi. Mtu anamwambia il'an ummak lesh ma jita ams, alanike mama yako, kwa nini hujaja jana? Anatanguliza laana kwanza, alafu anamuuliza kwa nini hajaja jana. Mfano, Allah ilanak wenak, Mungu akulani, uko wapi wewe sasa? Maana kitu hutangulia laana, halafu akauliza ile anataka kumuuliza mtu, kama kwamba ni lugha ya kuzungumza tu. Hivi ndivyo vijana wetu walivyo hivi sasa. Anasema watu kama hawa, Abu Darda radhiallahu anhu, Abu Darda radhiallahu anhu anasema qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam la yakunu al-la'anuna shufaa wala shuhada yawm al-qiyama, hawatakuwa kabisa hao wenye kupenda kulani, al-la'anuna, hawatakuwa kabisa wenye kupata fursa ya kutoa shafaa ya kusamehe watu, wala hawatapata kusamehewa, wala shuhada, wala watakuwa mashahidi yawm al-qiyama, siku ya kiyama. Je, unatangazia tauba kuanzia leo ujirekebishe? Ikiwa wewe miongoni mwao, basi bora ufanye hivyo. Kuna maneno labda sisi hatutumii, lakini kwa vijana wa Kiarabu wanayo tabiri moja, wanasema ibara moja, wanasema hivi, jambo linaweza kumpeleka mtu kwenye ushirikina. Anasema bukra yuhillaha alhalal, au utakwambia bukra yuhillaha alf halal, kesho ataisolve solution yako, problem yako mwenye kuweza kuisolve. Yani kesho utafarijika, yani watu ataifanya atakayeweza kufanya. Basi ikiwa halali kwa kusudi Allah, basi kwa alf halal, watu elfu wao kuweza kufanya. Kesho leo unaona ngumu, kesho watu elfu waweza kuifanya. Na kusudio hata ilikuwa ni jambo jema lakini ndani yake mna ushirikina ndani yake. Usemi kwa nini yuhilluha Allah subhanahu, sema bukra yuhilluha Allah subhanahu wa ta'ala, Kesho Mwenyezi Mungu atatatua tatizo hili inshallah. Na unaposema alf halal, kama unasema kuna alf rabb, miungu elfu, na alhali la ilaha illa Allah.